Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa AWR Tanzania, karibu sana katika kipindi hiki cha ADRA na Jamii kwa siku hii ya leo. Mimi ni mzima kabisa na hapa studio leo tutapata kuwa na wageni ambao watatuelezea kuhusiana na mradi wa Afrika unaohusiana na watu wenye ualbino. Hivyo msikilizaji, ninakualika tuwe sote tunapoanza kipindi chetu mpaka pale tunapofikia tamati. Karibu sana msikilizaji, mtazamaji, karibu sana. Mtazamaji, hapa studio tunaye mratibu wa mradi wa Afrika na afisa wa mradi wa Afrika. Mratibu wa mradi huu anaitwa Mary Yonazi. Habari ya saizi?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Lakini pia afisa wa mradi anaitwa Josephine Sai. Habari za leo?
Salama, niko vizuri.
Uko vizuri kabisa? Karibu sana katika studio yetu, na leo mtapata fursa ya kuweza kutuelezea kuhusiana na mradi huu katika kile kipengele cha uanzishwaji wa klabu katika shule. Jina langu mimi naitwa Habi Machilu Mshana. Kwa kuanza basi, hebu tupate kuifahamu ADRA kwa ujumla.
Asante sana. ADRA kama tunavyojua ni shirika la misaada na tunadili na miradi tofauti. Mradi huu wa Afrika unadili na watu wenye ualbino hasa kwenye mikoa ya Dodoma na Morogoro. Mradi wa Afrika kirefu chake ni Action for the Rights of Children with Albinism. Mradi huu unatusaidia sisi au unatuwezesha sisi kuwatetea wale watoto wenye ualbino na pia kulinda zile kaya ambazo zenye watu wenye ualbino. Tunafanya huu mradi ambao una vipengele tofauti, kwa mfano kufanya training kwenye zile shule ambazo zenye watoto wenye ualbino. Tunafanya pia kugawa bima za afya kwa zile kaya ambazo zenye watu wenye ualbino na pia kufanya training kwa wakina mama wale wazazi wenye watoto wenye ualbino. Kwa hiyo tuna vipengele tofauti kwenye huu mradi na pia tunategemea kushirikiana na wadau wenzetu kama Tanzania Albinism Society na wadau wengine kutoka ngazi za serikali. Kwa hiyo naona hicho ni kwa kifupi tunachokifanya kwenye huu mradi.
Asante sana. Nimevutiwa sana na kipengele kinachozungumzia bima. Mpaka sasa kuna bima angalau kiasi fulani hivi kimeweza kutolewa kwa watoto hawa wenye ualbino.
Ya, kwa upande wa bima tayari tulishazitoa, nadhani ilikuwa mwaka jana 2023 mwezi wa 10. Yes, tulitoa kwa kaya 125 za mkoa wa Morogoro ambapo inahusisha Mvomero na manispaa, lakini pia kwa shule tatu za Kilosa, Kilosa Boys, Mgugu Sekondari na Mazinyungu. Yes, kwa upande wa bima tayari zilishatolewa, nadhani watumiaji wetu wanaelewa vizuri bima.
Hongereni sana, naona hilo ni jambo kubwa sana, kuwa na uhakika wa afya.
Yeah.
Hicho ni kitu cha muhimu sana, Mungu awabariki. Na sasa kikubwa ambacho leo ninatamani tuweze kukiangalia na mtazamaji pia apate fursa ya kuweza kuangalia ni ile ziara. Vipi kuhusiana na ile ziara ambayo umeifanya katika zile klabu katika shule zipatazo kama 10 hivi? Mmeona nini huko kwenye hizo ziara?
Yes, katika kuendelea kukuza uelewa ambao ni sehemu ya mradi, tulipata nafasi ya kuanzisha club mashuleni ambazo klabu hizo zinahusisha wanafunzi wote ambao wenye ualbino na ambao hawana ualbino pale shuleni. Katika kuchagua tuliangalia shule ambazo zina watoto zaidi ya wawili kwenye hiyo shule wana ualbino, kwa maana yake watakuwa kama waanzilishi wa ile club, lakini wakijumuia, wakiunganishwa na wenzao pia. Kwa hiyo tulifanikiwa kuanzisha club katika shule 5 za manispaa ambao ni Kihonda Magorofa, Kihonda Notosario, lakini Mkwajuni, Kambarage, Mafiga na shule nyingine Mkwajuni, Kambarage, Mafiga, Kihonda na Mazimbu B. Lakini pia klabu zikaanzishwa shule ya msingi Mlali na shule ya msingi Nyandila. Kwa hizo ni idadi ya shule 10 ambazo tulizianzisha, tulizipatia mafunzo ya club kwa upande wa Mvomero na manispaa, lakini pia Kilosa tulikuwa na hizo shule tatu ambazo nilizitaja awali, Annex Mazinyungu, Mgugu Sekondari pamoja na Kilosa Boys. Sasa katika kuanzisha hizo club tuliwapa mafunzo wale walimu wakuu kwanza katika hizo shule, walipatiwa mafunzo kuhusiana na ualbino, wakaweza kuwasilisha changamoto mbalimbali ambazo watoto wanapitia kwenye hizo shule zao. Lakini pia walimu walitupatia walimu wawakilishi wa hizo club au wasimamizi wa hizo club. Kwa hiyo tukawa tuna wale focal teachers ambao walikuwa kama wasimamizi, na wenyewe pia tukawapa mafunzo, wakawa wanafundishwa na mtu kutoka idara ya afya ya mkoa ambao walifundishwa kuhusiana na ualbino na changamoto kadhaa jinsi wanazoweza kuzipitia huko mashuleni. Lakini baada ya hapo walimu pia walipata nafasi ya kwenda kufundisha wale watoto wao sasa, na pia kuanzisha zile club mashuleni kwao zisizozidi watu 20, ambapo tunashukuru katika ziara yetu ya wiki hii nzima tuliweza kutembelea hizo shule na tukaja gundua kwamba walimu walitekeleza jambo lao kama lilivyotakiwa, walianzisha club pale mashuleni, na tunashukuru Mungu mapokeo ya wanafunzi yalikuwa mazuri, hata ile mwitikio, ujibuji maswali, lakini pia uelewa wa wanafunzi ulikuwa mzuri zaidi.
Asante sana. Labda kuna chochote hapo ambacho unaweza kuzungumza kabla sijamruhusu ili tuweze kwenda kuangalia kwenye ziara kulikuwa na nini hasa?
Ya, asante. Kwenye hizi shule ambazo tulipitia tumegundua kwamba watoto wengi ambao ni wale wenye ualbino wamekuwa wamefaidika sana, yani wamekuwa encouraged sana hasa hasa tulivyotoa haya mafunzo, kwa sababu watoto wenzao pia walijifunza zaidi, na sasa hivi wanaanza kuwakea vizuri, wanaanza kuwajali kwenye mambo tofauti, wanaanza kuwasaidia kwenye mambo ya shule kama kuwapatia madaftari yao ili waone, kuwasaidia pale wanapohitaji. Kwa hiyo haya mafunzo kweli yamesaidia sana, sio tu wale watoto wenye ualbino, lakini wale wenzao pia ili waweze zaidi kuwatunza au wenzao wenye ualbino.
Mmesema lengo hasa ilikuwa ni nini kwa msisitizo, ili jamii iweze kujua kwamba hasa makusudi ya kuanzisha hata hizi klabu ni nini hasa?
Lengo kubwa la kuanzisha club, cha kwanza kabisa tuliamini kwamba mtoto yule mdogo mwenye umri chini ya miaka 18 ambaye bado yuko shuleni, akishapewa uelewa, maana yake familia nzima tayari imefanya nini? Imeelewa. Maana yake tunaamini akienda nyumbani akimkuta mama anapika, ataambia mama, ninauelewa kuhusu kitu fulani. Yule mama ataenda kumwambia baba. Baba kama kiongozi wa familia, maana yake ataishia kwa familia nzima. Kwa hiyo tulianza na yule mtoto ambaye bado mdogo, ambaye akili yake bado inakuwa, kumpa ule uelewa, ambaye tunaamini anaenda kanisani, anaenda msikitini, anaenda sokoni, anazunguka huku huku, lakini akishakuwa na uelewa hataona jambo la ajabu, tayari tumeshamtumia mwalimu. Maana watoto wadogo wanaamini sana mwalimu kasema. Kwa mwalimu akishasema kwamba usimtenge mtoto mwenye ualbino, basi familia nzima tunaamini imeshajua, au jamii kwa ujumla imeshajua. Kwa hiyo lengo kubwa lilikuwa sana kukuza kwanza uelewa kuhusiana na hali ya ualbino.
Mpenzi mtazamaji, umesikiliza haya kuhusiana na kile ambacho ADRA Tanzania inachokifanya kuhusiana na mradi wa Afrika. Na hivyo basi twende kuangazia kile ambacho ziara hii ilifanyika na yale ambayo yamefanywa na zile klabu zilizoanzishwa. Ambatana pamoja nasi.
Albinism Awareness Club, kikundi cha uelewa kuhusu watu wenye ualbino. Wapende na tuwajali. Kuhusu siku hii ya leo katika shule, kwanza karibuni katika shule yetu ya msingi Kionda, na kuhusu katika siku hii ya leo tumeandaa kuhusu nyimbo, ngonjera na mashairi mbalimbali na mazungumzo kwa ajili ya klabu yetu ya Albinism Awareness Club.
Mtu mwenye ualbino anapatikana pindi pale baba atapokuwa na 50% za ualbino na mama anapokuwa na 50% za ualbino. Wakiziunganisha ndipo mtoto albino anatokea.
Jina halisi la sisi ni watu wenye ualbino na si kama watu wanavyotuita albino au zeluzelu. Asanteni.
Watu wenye ualbino wanatakiwa wavae nguo ndefu, yaani suruali ndefu, shati ndefu, kofia pamoja na miwani ili kujikinga na mionzi ya jua.
Jamii inapaswa kuishi vizuri na watu wenye ualbino. Watu wenye ualbino hawapaswi kutengwa.
Albino anatakiwa kuwa na mafuta yake maalum ya kupaka ili kujikinga na mionzi mikali ya jua.
Watu wenye ualbino hawapaswi kucheza juani maana ngozi yao itapata na kansa.
Jamii ikielewa kuhusu watu wenye albino, watu wenye albino wataishi kwa furaha.
Tuwapende watu wenye albino kwani wao wamezaliwa kama sisi.
Ujue kwa sababu gani anasemwa haya yote? Ni kwa sababu kwamba ngozi za watu wenye ualbino hazina ile dutu iitwayo melanin ambayo husaidia ngozi kujikinga dhidi ya miale mikali ya jua. Kikundi cha uelewa kuhusu watu wenye ualbino. Kwa pamoja tuwapende na tuwajali.
Odi odi naingia uwanjani, nimefika. Salamu zetu twatoa kwa wageni wote mliofika. Tuwapende watu wenye ualbino ili nao wajisikie furaha. Jamii nzima tuwaelimishe kuhusu watu wenye ualbino.
Jamii nzima tunatambua albino na mahitaji. Hitaji lao la kwanza ni kupaka mafuta maalum. Wasipopaka mafuta maalum ngozi zao hukakamaa. Tuelimishe jamii kuhusu watu wenye ualbino.
Uwanjani tunaondoka leo na ngonjera. Tunaondoka kwa furaha na bashasha kubwa. Tunashukuru wageni kwa kuja siku ya leo. Tuwaelimishe jamii kuhusu watu wenye albino.
Watu wenye ualbino wana haki za msingi, haki moja wapo ndio ya msingi kweli kweli. Tuwapatie elimu na mavazi yaliyo bora. Watu wenye ualbino tuwapende, tuwajali. Thomas pia Samia Ramadhani hatumsahau. Tuwapende, tuwajali katika shule Kihonda, tuwape uaminifu, kuwapa moyo jamani. Watu wenye ualbino kuwapenda, kuwajali. Watoto wenye ualbino tunatakiwa kuwapenda, kutatua changamoto wanazokutana nazo. Wakubwa tawaambia, wadogo tunawasifu. Watu wenye ualbino tuwapende, tuwajali.
Naitwa Mwalimu Trifonia Paulo Kwai, ni mwalimu katika shule ya msingi Kihonda. Ni mwalimu ninayesimamia klabu hii ya AAC katika shule ya msingi Kihonda. Kwanza nichukue fursa hii kushukuru ADRA kwa kuliona hili kwamba watoto wenye ualbino ni watoto ambao wanapaswa kutambulika katika jamii, kupendwa, kuheshimiwa na kujaliwa. Kwa kuliona hilo, wameweza kutusaidia sisi walimu tuweze kuwasaidia watoto kuhusiana na uelewa kwa hawa watoto wenye ualbino. Kwa kweli tunashukuru sana. Shuleni kwetu mabadiliko yamekuwa makubwa baada ya kuanzishwa klabu hii, kwa sababu watoto wameelewa kuhusiana na watu wenye ualbino, wanawapenda, wanawajali. Thomas na Samira na mwenzie Rama wamekuwa na marafiki wengi shuleni tofauti na mwanzo, na wamekuwa na furaha, wamekuwa karibu na mwalimu. Yaani kwa kweli wanajisikia furaha wakiwa shuleni sana sana. Na tunapenda kushukuru sana uongozi wa ADRA kwa ajili ya kuwapatia watoto hawa bima za afya na hata kutoa elimu mbalimbali kuhusiana na watoto hawa. Tunafurahia jambo hili kwa sababu jamii ikijua, ikielewa kuhusiana na watoto hawa wataishi kwa furaha na amani na watasoma vizuri. Asante.
Habari zenu. Leo naenda kuimba shairi ambalo linaitwa Tatizo ni Melanini. Hodi hodi naingia, nipisheni uwanjani, shairi na wasomea, ili tutoke gizani. Kwa majonzi ninalia lia, nina uchungu moyoni moyoni, sikurithi si ugonjwa, tatizo ni melanini.
Jina za baba na mama zimefanya kazaliwa, msisemeni laana wala hajalaaniwa. Anatakiwa kusoma kusoma na haki ze kupatiwa patiwa, sikurithi si laana, tatizo ni melanini. Tuzitoe dhana mbaya zilizojaa akilini, tudumishe usawa na hapa kwetu shuleni. Wazazi walezi pia pia, uko kwetu majumbani jumbani, sikurithi si laana, tatizo ni melanini. Wengine wanaamini hizo imani potofu, watakuwa matajiri eti kwa chake kitovu. Kwa kweli kwa jambo hili hili, wengi wetu ni wapofu wapofu, sikurithi si laana, tatizo ni melanini. Ni rahisi kumtunza jamii tukiamua, avae kofia kwanza, panajua kuzuia, na miwani tukiwekeza keza, tumkinge nalo jua jua, sikurithi si laana, tatizo ni melanini. Elimu tunayopewa na AAC jamani, inatoa uelewa kukokote mashuleni. Muhimu kuelewa lewa, kujitoa upofuni funi, sikurithi si laana, tatizo ni melanini. Kwa hapa Mgugu kwetu si hatuna wasiwasi, tunaye mwalimu wetu. Asante Mwalimu Chazi, wewe ni mfano kwetu kwetu, upewe zako pongezi pongezi, sikurithi si laana, tatizo ni melanini. Nimefikia hatamu, naweka kalamu chini, ninayo kubwa nidhamu kufikia ukingoni. Nadhani mmefahamu fahamu, humo mwenu akilini kilini, twawapenda klabu yetu AAC ni noma. Nimefikia hatamu, naweka kalamu chini, ninayo kubwa nidhamu kufikia ukingoni. Nadhani mmefahamu fahamu, humo mwenu akilini akilini, twapenda klabu yetu AAC ni noma.
Kichwani naona moto, nashindwa kuelewa, maana sielewi nini kimetokea. Mimi mweusi, wewe mweusi, mweupe katoka wapi?
Hapana, unakosea, unakosea sana mme wangu. Maneno unayoyasema yanachoma, yanachoma sana maneno yako. Mtoto ni wako na mimi nathibitisha. Sijui ndiyo laana ameitoa Rabuka. Mtoto ni wetu kabisa, mengine sijatambua.
Siwezi vumilia. Maana hii ni aibu katika familia. Na mtoto wako huyu hapa, muondoke. Muondoke kabisa. Ha! Maana mmeleta aibu katika familia yangu.
Nashindwa kujizuia. Mwanangu kukumbatia. Nashindwa kujizuia kwa sababu ya maneno yako.
Muondoke, muondoke jamani.
Hapana. Huyo ni mtoto wako. Nashindwa kujizuia.
Habari za hapa ndugu. Jamani twawasalimu. Vijana toka Mgugu tumekuja hapa kwenu. Twataka ng'oa magugu, tupande kwenu elimu. Kuhusu albino, fumbo twataka ng'amua. Karibu mwenzangu ili waelimishe.
Ualbino ulisiwa si jambo la kushangaza. Kutoka baba na mama, tokana na vinasaba. Toka enzi na zama, nyie si watu wa kwanza, si laana, si ugonjwa, jinsi zenu ni sababu. Ninyi si albino, lakini mna vinasaba. Watoto wenu wa kesho hali waweza kuwa ila wapewe matunzo, kofia kuwavisha, mafuta, miwani nayo mionzi itamkinga.
Asanteni wetu ndugu. Asanteni wetu ndugu kwa elimu kutupatia. Hakika ninyi vijana kutoka Mgugu, ninyi ni noma.
Ah, samani mke wangu na mwanangu. Mwanangu nitamlea. Matunzo nitampatia. Na vyote anavyovihitaji nitampatia. Asanteni.
Kwa niaba ya walimu wa shule ya sekondari Mgugu, na napenda kutoa shukrani zangu kwa shirika hili la ADRA kwa kile ambacho wamekifanya pamoja na kututembelea kuhakikisha kwamba wanaleta elimu juu ya watu wenye ualbino na watu wanaoishi kwenye ualbino katika maeneo mbalimbali. Lakini pia tunashukuru sana licha ya shida ya miundombinu tulionayo, lakini wamejitahidi, wametufikia japo kwa kutembea. Tunashukuru sana kwa hiyo. Tunapokea kila mlichotuleta, maarifa mlioyaacha tutayafanyia kazi. Pia tunashukuru sana kwa kuleta bima za afya kwa watoto wanafunzi wetu 8 wanaoishi na ualbino. Tunashukuru sana kwa hilo, lakini pia tunaomba jitihada ziendelee zaidi, tuweze kuhakikisha kwamba tunamfikia kila mmoja ambaye ana mahitaji hayo. Kwa hiyo karibuni sana, tunakaribisha sana katika eneo hili pia. Siku nyingine mje mtutembelee, na ikiwezekana kama kuna project mbalimbali mnaweza mkahisi kwamba mnatutoa hapa mwenda kutupa uzoefu, basi tunawakaribisha sana na tuko tayari kwa yote hayo. Asanteni sana.
Mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa AWR Tanzania, na kwa kufikia hapo tumefikia tamati ya kipindi cha ADRA na Jamii kwa siku hii ya leo. Asante sana kwa kuwa pamoja nami. Jina langu naitwa Habi Machilumshana, nikiwa na imani ya kwamba umepata uelewa wa kutosha kuhusiana na ADRA na Jamii. Karibu tena wakati mwingine.